Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa za leo mashinani. Karibu katika awamu ya pili. Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC imetoa wito kwa viongozi wa vyama vya kisiasa kutia saini mkataba wa kuahidi kuzingatia maadili na pia kuwajibikia vitendo vya wananchi wa vyama vyao wakati wa uchaguzi. Wito huu umetolewa katika kikao cha NCIC, viongozi wa kidini na vyombo vya usalama nchini. Jeff Kirui anaarifu.
Katika mkutano wa kwanza wa Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC uliowaleta pamoja viongozi wa dini pamoja na idara za usalama, wanasiasa wamemulikwa kurunzi na kushutumiwa kwa kuwa chanzo cha kuleta mgawanyiko wakati huu uchaguzi mkuu unapokaribia.
We have spoken and urged the politicians to know that we don't have any other country, to know that it is out of the action that this country can burn. It is out of the action that they can choose to keep peace in this country.
Tume ya NCIC sasa ikiwataka viongozi wa vyama vya kisiasa kutia saini mkataba wa uwajibikaji iwapo wanachama wao watapatikana na hatia ya uchochezi.
And commit themselves to call their own members to order so that no political party will tolerate members of their political party involved in hate speech, in incitement to violence, or creating the conditions for conflicts.
We strongly encourage all political parties to sign and respect electoral code of conduct elaborated by the IEBC, the Political Decency Charter by the NCIC, and to participate in a constructive and peaceful manner in the entire electoral process, including after the election.
Katika kikao cha wakuu wa asasi za serikali zinazohusika pakubwa kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao ikiwemo IEBC, mahakama na idara za usalama, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i alisema kwamba washukiwa wa uchochezi huenda wakazuiliwa kuwania viti vya uongozi mwaka ujao.
We will petition the IEBC to disqualify some of these people from contesting electoral offices. And we promised this morning that in the event that we have to do that, we will present credible and accurate information to the IEBC, as it were.
NCIC sasa imeanzisha msururu wa mikutano na wahusika kwenye uchaguzi mkuu ujao utakaowajumuisha wanasiasa ili kueneza uwiano na amani kabla na baada ya uchaguzi. Jeff Kirui, KTN News.
Tukiachana na hayo ni kwamba wanawake katika migodi ya dhahabu eneo la Ikolomani kaunti ya Kakamega wanalilia haki baada ya kuanza kupata matatizo yanayotokana na kemikali ya zebaki au mercury ambayo hutumika kusafisha dhahabu. Makumi ya kina mama hao sasa wanauguza vidonda kwenye mikono na miguu, hali ambayo inahusishwa na kemikali hiyo hatari. Willy Lusige na taarifa zaidi.
Katika siku za hivi karibuni, idadi ya wanawake wanaofanya kazi katika migodi ya dhahabu eneo la Ikolomani, kaunti ya Kakamega imeongezeka. Wengi hujihusisha na kazi zisizohitaji nguvu na kuachia wanaume kazi ngumu za kuchimba na kuvuta dhahabu kutoka migodini.
Wanawake wameweza kuchukua jukumu kubwa zaidi katika mchakato wa uchimbaji pamoja na usafishaji wa dhahabu, huku wakihakikisha kwamba dhahabu inayopatikana ni ya hali ya juu.
Hapa wanalipa 1,000 kuosha, yaani ukiosha longwani 10 wanakulipa 100 100.
Kazi ngumu ile ya kuenda shimo kuleta mawe yenye iko na dhahabu, wanaume ndio huwa wanafanya.
Ila sasa inaonekana kazi rahisi wanaoifanya kama vile kusafisha dhahabu imeanza kuwaletea madhara. Wanatangamana moja kwa moja na madini ya zebaki ambayo yanatumika kusafisha dhahabu.
Tunatumia hiyo mercury na hii mikono yetu. Tusipotumia mercury hatuna njia ingine yenye tunaweza fanya ndio hiyo mercury, ndio hiyo gold yetu tuipate.
Kung'uta hizo viraka zote ndio unaweka mercury ndani na unasugua na mkono, bare hand. Unatumia tu hiyo kusugua mpaka venye hiyo mercury itashika dhahabu.
Athari za madini ya zebaki ni dhahiri kwa kina mama hawa ambayo wamekuwa wakiitumia bila ya vifaa vyovyote vya kujikinga.
Lakini sasa shida tunapitia ya kwamba mercury imeanza kutu affect. Unapata mama wanalia vichwa, watoto wanakonjeka. Sasa ndio shida tuko nayo.
Baadhi ya madhara wanayokumbana nayo ni vidonda vya mikono, maradhi ya ngozi pamoja na kuathirika miguuni kutokana na kukanyaga sehemu zilizo na mabaki ya zebaki.
Huu mwaka Januari Ndio nilianza kuona tofauti kwa mikono, rashes kwa vidole, but they were hazikuwa hivyo vibaya sana. Nikaenda hospitali wananipea dawa, zinapoa, naendelea na kazi. Nikiendelea kufanya kazi pia zinatoka, narudi wanabadilisha dawa.
Makumi ya kina mama waliokuwa wajawazito tayari wameathirika,
Hata kuna mama mmoja alikuwa na mimba ikatoka, ikaonekana ni hiyo mercury ambayo ilichangia huyo mtoto akatoka kabla ya siku zake.
wengi wakiitaka serikali kupitia Wizara ya Madini kuzuia matumizi ya zebaki migodini na kuwapa wachimba migodi wadogo njia mbadala ya kusafisha dhahabu bila ya kuhatarisha maisha yao.
Mercury tungali tunaitumia na hiyo ndio tunapata kwa urahisi kwa kutumia kwa kazi yetu ya yenye tunafanya ya dhahabu.
Willis KTN News katika machimbo ya dhahabu ya Rosterman katika kaunti ya Kakamega.
Naam, bila shaka ni wanawake wa kuvuliwa kofia hao. Lakini mtazamaji, sasa moja kwa moja tuzamie mjadala wetu wa leo ambapo tunazungumzia swala zima la idadi ndogo ya Wakenya ambao wamejitokeza kujisajili kama wapiga kura, hali ambayo imeibua tumbo joto sana haswa katika Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, manake kumbuka